Kwamba maadhimisho haya ni sehemu ya kuyaenzi matamanio ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliona Tanzania sio huru kama nchi nyingine zikiendelea kuwa chini ya ubepari na ukoloni. Alikuwa jukumu la kutunza na kuendeleza historia yetu ni la kwetu wenyewe wa Tanzania. Tusipofanya hivyo, watakuja wageni na kutuandikia historia yao na kujivuna kuwa Afrika hatuna historia yetu, ingali ushahidi wa historia yetu tukufu tunao. Serikali yenu itahakikisha kuwa suala hili linapewa kipaumbele, na hivyo basi imeweka mikakati ya kuhifadhi historia hii kwa kujikita katika utekelezaji wa masuala yafuatayo. Moja, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuyatambua maeneo ya kihistoria kama alivyosema mratibu wa programu hii kwamba kuna maeneo zaidi ya 250. Kwa hiyo tutaendelea kuyatambua maeneo hayo, kuyalinda na kuyaendeleza, ikiwa ni sehemu ya kuenzi historia yetu na sehemu ya kujiingizia kipato kupitia utalii wa kihistoria, hususan katika maeneo ya urithi wa ukombozi yaliyopo hapa nchini. Pili, serikali itashirikiana na nchi tulizozipa hifadhi wakati wa harakati za ukombozi kwa kukarabati majengo yaliyotumika na wapigania uhuru wa Afrika, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mchango wao na kuitunza historia kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye.
Mimi mkuu wa wilaya Remigius Mwema Emmanuel pamoja na timu yangu ya wilaya tunayo dhamira ya dhati, na naomba nikuhakikishie ndani ya kipindi cha mwaka 2022 mtaona mabadiliko makubwa, lakini faraja kubwa niliyoipata ni kutoka serikalini kupitia wizara yako, Wizara ya Mambo ya Nje. Wamesema wako tayari kutoa ushirikiano mkubwa, na nadhani mengi utayazungumza katika hotuba yako. Faraja hiyo, mwelekeo huo, dhamira hiyo, utayari huo unatupa nguvu kama viongozi kuleta tija. Na sasa tunaenda kuitangaza Kongwa, tunaenda kuitangaza Kongwa kuwa home for African Liberation Heritage. Tunaenda kuweka bango kubwa ambalo serikali kupitia wizara yako mmeonyesha utayari kwamba mtu anapoingia kwenye lango la mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, akaribishwe kwamba anaingia kwenye wilaya iliyoshiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika.